Karibu Tuzo Online.
Anasema nimwambie Mtanzania, mbona mtani? Huyu mwambia ndio mtu wa kipekee katika nchi hii. Kwa sababu anakubali matokeo ya mpira matokeo na huyu anakubali kama watu wafanya makosa wasajili. Uongo kweli mtani? Hebu zungumza kwa niaba ya mashabiki wote.
Bwana mtani, kweli unataka usajili, upate usajili?
Usajili no, ila Yanga amejitahidi. Naamini sasa Yanga anaenda kucheza fainali. Na ndio kitu ambacho kinaniuma sana. Sijui roho yangu itaiweka.
Kwa hiyo hapo mtani akupe jezi. Kama inawezekana jezi hapo.
Jezi asinipe, ila nafikiria sura yangu itaiweka wapi?
Kwa nini usipewe jezi?
Kila nimekuja robo fainali Yanga kashinda. Nimekuja nusu fainali sasa Yanga kashinda. Yule hana uwezo wa kushinda goli tatu kule nyumbani kumfunga Yanga. Kama TP Mazembe alishindwa, huyu ataweza huyu nani?
Tulisema kitu kimoja. Deiki ni kuambia mara ya mwisho. Katika kombe hili sisi tuna vinasaba. Yaani sisi tumesema sisi ndo nembo ya taifa. Yaani sisi ndo tunu ya taifa. Sio umeelewa? Sisi ndo mkombozi wa mpira wa barani Afrika na nchi za jangwa Sahara. Tumepiga pira kubwa mno. Lakini kwa kipekee huyu Nabi chuo ambacho amekisoma Nabi kama kocha wetu kwa ujumla wake, wakiamua kwenda kusoma watafunguka. Nilikwambia mara ya mwisho 2012 Nabi achukua kombe, na leo mwaka 2022 mashindano yanaanza 23 anaenda kuchukua kombe hili tena shirikisho. Kumbuka hiyo kauli Derrick, itasimama milele. Na mimi nimesema kaka, Nabi ameanza leo na mfumo ambao ni mzuri 3-5-2, yaani ndio mfumo ambao duniani kwa sasa ambao Man City wanatumia timu kubwa, ambao PSG wanatumia timu kubwa. Kaka, leo ameanza Dickson Job, utegemea ataanza namba 2 Dickson Job. Yaani ameanza Dickson Job, akaanza Baka, akaanza mzee baba Smile Defender, Baka Nondo Mwamnyeto. Alafu sasa pembeni akamweka Kibwana Shomari. Katikati akaanza leo MVP yani Kilibangala. Alafu akamweka Dr. Aucho, akamweka katikati mzee Aziz Ki Messi Mosi mzee baba. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Udadaki. Winga kasi, jinsi alikuwa pale Morocco. Akamweka huku winga ambaye anatisha duniani, anakimbia kama upepo, anatisha kama njaa, Tuisila Kisinda Master, winga ya kushoto. Katikati akaweka Bulldozer, Predator, Fiston Kala Mayele. Kati pale wale mabeki wote msaka. Huo mfumo nimekuibia, nilikuwa nimeibia siri watu. Huo mfumo ndo walitumia Ufaransa mwaka 1984, Ufaransa ambaye anachukua ubingwa wa Euro, kama unakumbuka. Unakumbuka huo mfumo akatumia tena Ufaransa mwaka 86 baada ya kufungwa na Argentina goli 2-1. Ndio Nabi amekulia Ufaransa, amesoma Ufaransa, kaja kuadapti. Tatizo nchi hii makocha wengi sio hawaendi shule au wafuatilii mifumo, kwa sababu Nabi sasa hivi anatesa bara la Afrika kwa sababu huo mfumo ushatumika zama za mawe kule, ana play sasa zama za sasa na bado anatesa. Bado kodi 7. Bado kodi sa ngoja kwanza, ngoja godi John.
Mbona hawakutunzi? Hawakutunzi hawa juu ndugu yangu, unakunywa na maji ya kimataifa.
Taifa. Kaka.
Malizana nao
Ngoja kwanza godi. Tuna jambo kubwa.
ya kimataifa.
Baada ya kutoka hapo blaza, tulisema Nabi akiingia vyumbani ndio mtu hatari kuliko hata Israeli mtu wa roho.
Yeah.
Nabi ameingia chumbani blaza. Nabi ameingia chumbani, amebadilisha mfumo kila kitu blaza. Si umeelewa eh? Baada ya kuingia chumbani akamkutana pembeni hapa akasema nani? Blaza wewe Bernard Morrison, amka. Akamwambia sure boy master, baba Mbrazili, mama Mtanzania, mdengeleko yule. Akamwambia simama kati. Si umeelewa sijui? Baadaye akamwambia haitoshi, anaingia mtu ambaye mwenye kasi, Didier Drogba Clement Mzize. Ndio mchezaji yuko fiti katika ligi ya Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye anamzidi kwa fiti, physical, kumiliki mpira kwa pesi. Clement Mzize, Didier Drogba. Akaingia mzee baba akamua mechi. Alivyoingia Bernard Morrison nikamwambia Godi, game imeshaisha. Kwa sababu Morrison ana akili mno.
Talenti kubwa.
Yaani ana akili, yani kaka mimi nakwambia kama angeamua kusoma blaza angekuwa profesa, ana akili mno. Akachukua kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote kwa mabega huko bado. Akapiga ndani katema, akaeka mbele, akaeka wewe. Hiyo inaitwa Bernard Morrison akamaliza. Sasa cha msingi brother, mimi tuenda kwa Madiba.
Tunaondoka.
Tunaondoka kwa Madiba.